Leo ni siku ya ngapi?
Mhm.
Leo ni siku ya ngapi?
Nilianza tarehe 20, 21 mpaka jana siku ya saba.
Tarehe 20. Jana siku ya 7.
Leo asubuhi pia nimetumia.
Na?
Leo asubuhi pia nimetumia.
Umetumia.
Eh,
Okay. Grupu lako la damu ni grupu gani?
eh,
Grupu lako la damu ni grupu gani?
nilikuwa O plus.
O. O plus. Hello. Habari. Naam. Haya basi, kuna namba hii au namba nyingine? Namba hii yako. Haya basi, nakutumia muda dakika 10 hivi utakuwa umepata. Kitu gani umekiona ndani ya siku 7 za matumizi ya dawa?
Sijaona hivyo.
Hmm?
Mimi wakati nikinywa yani nasikia tu yani kama nikikaa naona muda mwingi niko kazini, lakini vitu ambavyo nimegundua ni kama naona yani kuna wakati nasikia kama kwenye akili kunacheza cheza, yani kama vile vitu vinanishtua shtua.
Mm.
Siku ya kwanza hadi nilisikia yani kama vile kuna vitu vinatembea hivi kwenye miguu, nikaona kama nachoka hivi, lakini nilivyoendelea nasikia kwenye akili kuna kama kunanishtua shtua, basi nikasema labda ni mabadiliko kwa sababu nimetoka kazini, vitu vya tofauti.
Mhm.
Hata wakati mwingine nikinani nikichelewa hata kula yani silegei, yani nakuwa bado nina nguvu tu japokuwa ni kidogo kidogo vya kunywa, lakini
Sikusikii vizuri unasema?
nasema si nakunywa asubuhi saa 1, nakunywa tena saa 2 ile uji, alafu saa 6 nakunywa tena ingine
Mm. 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 Mm.
nyingine. Yaani kuna wakati mwingine hata mchana unapofika, yaani nakuwa sijisikii hata kula kabisa.
Mm. Ah, uko vizuri.
Nang'ang'ana mwili tu vizuri. Kwa hiyo ikija kufika ile saa 9 nikinywa
Mm.
naendelea. Kama jana nimekula mchana tu, nimekula saa 10 basi.
Na chakula.
Kwa hiyo nikakula tu uji, nimemaliza nimekunywa hiyo basi, sijaweza kula tena.
Mm.
Ndio. Yaani nasikia huku kwenye kichwa huku kama kuna kitu vina alamu huko.
Eh, Hello. Hello. Nzuri. Basi nipe muda kidogo, lakini ungesoma haya maelekezo hapo vizuri ungeelewa. Ndio hivyo. Huo ni unga wa uji. Unapika uji, ukishawiva, unaweka kwenye kikombe, unachukua fainani, mfuniko, unaweka kutwa mara mbili, saa 2 asubuhi na saa 2 usiku. Hello. Habari yako. Ungenipa kama dakika 10 hivi au 5 ingekuwa nzuri zaidi. Kama utatumia dawa vizuri,
Ndio.
wiki ya pili tunaweza tukawa tumemaliza hili tatizo.
Ndio.
Kwa sasa hivi ipo kimo kinasema uko wiki kabisa. Kwa hiyo nafikiri kama utakunywa dawa ya moto kwa wakati,
Ndio.
wiki ya pili tutakuwa tumemaliza hii biashara.
Naomba niulize maswali tena bado. Nani? Labda hapo kipimo labda ulikuwa labda nimekosea, lakini kwenye kipimo kile cha maji yale vikombe vitatu, vikombe viwili na nusu, viwili hapo,
Maji vikombe vitatu. Unachemsha kinabakia kimoja na nusu. Kile kimoja na nusu kinachobaki unatakiwa unywe ikiwa cha moto, ikiwa ya moto.
kiwa cha moto sana.
Ukinywa ya kutwa ya baridi kupata mafanikio itachukua muda, lakini ukinywa ya moto inategemea na damu yako ikoje, lakini ikiwa ya moto kuna asilimia kubwa kwa wiki moja kupata mafanikio mazuri.
Mm. Mm.
Na hasa group O. Group O zamani ilikuwa inatusumbua sana, lakini sasa hivi tunaona wengi group O wanapona haraka sana.
Mm.
Kwa hiyo group O tumechelewa sana, ni muda mchache sana. Inategemea sasa O positive au O vipi, kitu kama hicho, lakini O plus hizi nini ni mara moja. Kwenye huu ugonjwa ni ukiushambulia usiupe nafasi, unaweza ukapona haraka. Ukiuchelewesha unakusumbua.
Ndio. Okay.
Ukipata nafasi ile ya kutumia dawa, basi unaitumia dawa kwa kasi, yaani ile time iliyopangwa hiyo hiyo unafanya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo majibu yake yanakuwa mazuri sana kuliko ule muda wa kurukaruka.
Mm.
Ukirukaruka lazima tu itachukua time.
Mimi nilikuwa sirudi sana labda kwenye.